Leo ni kwa mara nyingine tena nakutana na mwananchi huyu, si mwingine ni GODY YANGA. Nataka kujua mashabiki wa Yanga wanaizungumzaje, na nimemtafuta GODY YANGA kwa sababu ni mtu ambaye ana madini kweli kweli. GODY, kwanza niseme kwanza pole kwa wananchi kwa kutolewa katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika.
Pole inastahili kwetu, tumezipokea pole, lakini bado kiume tunapiga moyo konde, tusonge mbele kwa sababu klabu yetu kauli mbiu ni daima mbele, nyuma mwiko. Nadhani sasa tunasonga mbele zaidi. Toka kwenye CAF Champions League tumekuja kwenye CAF Confederation. Bado tuko kwenye michuano ya CAF tunapambania, ni kama ambao wametusogeza tu kwenda kuchukua kombe la shirikisho.
Tageti zetu ina maana ambazo mwananchi walikuwa nazo na mashabiki na mategemeo ni kwamba zimefeli za kufika katika hatua ya group stage na kufika mbali zaidi katika kombe hili kubwa barani Afrika, nazungumzia klabu bingwa.
Tujafeli kwa sababu ya kukwambia tujafeli ni moja. Unajua, unapotaka kukipata unachokitaka unaweza kupata unachostahili kukipata. Unajua vilabu vyetu sisi kwa ukanda huu bado hatujachukua kombe lolote la CAF. It means kwa hiyo vilabu vyetu kitu kikubwa ambacho kinahitajika ni kwanza kuleta kombe la CAF. Ikiwezekana kama ni Confederation basi ni CAF Champions League. Ina maana kati ya haya mawili mojawapo liletwe nchini, na inawezekana ukakosa huku kwenye Champions League ukaenda kwenye shirikisho ukalipata la shirikisho, nalo pia ni kombe kubwa ambalo ukilipata kwa CV za mpira wetu wa Afrika ina CV nzuri. Kwa hiyo uweze kulibeza wala nini, yani lile ni kombe linalofaa kuchukuliwa, na tunaoenda huku sio kwamba ni vilabu vidogo tu peke yake, hapana. Unaona Mazembe ni mkubwa bado yukaingia huku, Jaisoula yuko huku, wakina Pyramid vilabu vikubwa navyo viko huku vinapigania kuchukua, Berkane wako huku. Kwa hiyo Berkane wamechukua kombe lile, saizi wanazungumzwa kwa ukubwa kwa sababu wamepata kombe la shirikisho. Kwa hiyo tunakuja tena kupigana katika kombe la shirikisho. Knockout ilikuwa nzuri hii ya kucheza dhidi ya Al Hilal, na game imeonekana game ya kibingwa. Yani ilikuwa ni kama timu kubwa zimekutana kwenye knockout stage ambayo mmoja lazima mkubwa mmoja aende. Kwa hiyo mwenzetu kaenda, sisi tumepita njia nyingine ya kwenda kugombania kombe lingine, na advantage ni kubwa kwa sababu kama tunapiga mpira dhidi ya Al Hilal, pira la namna ile, pira kubwa, ina maana huko kwenye shirikisho tutaenda kujipigia sana, tutajipigia watu wengi tu. Kwa hiyo ni muda, yani ni swala la muda, wala hakuna kukata tamaa, ni kwenda kusonga mbele.
Ukiangalia wachezaji wa Yanga walivyosajili, lakini pia benchi la ufundi, lakini na mwamko uliopo kwenye viongozi na mashabiki, unahisi Yanga ilistahili kutoka kwenye hatua hii? Na ukiangalia kuna wachezaji wakubwa kama ambavyo nimezungumza hapo awali, lakini pia benchi ambalo limeaminika vizuri kama linaweza ikafanya makubwa barani Afrika. Unahisi Yanga walistahili kutoka kwenye hatua hii? Na ikiwa mashabiki waliweka imani kubwa kama Yanga inaweza kafika mbali kuliko klabu yoyote hapa Tanzania?
Kiuhalisia hatukustahili kutoka, yani kimpira, yani ukitizama hatukustahili kutoka, ila kwenye mpira kuna maajabu yake. Haya ni moja kati ya maajabu ya mpira, timu nzuri kuondolewa na timu ambayo ni dhaifu, ambao tumewazidi kila kitu kiwanjani, yani kila kitu kiwanjani. Ukiangalia current kwa sasa hivi tumewazidi pakubwa sana Al Hilal, yani huo ndo uhalisia, tumewazidi Al Hilal kiwanjani kubambana na sisi, lakini inatokea kwenye mpira kuna kuwa na maajabu. Naweza nikakutolea mfano mdogo tu. PSG amefanya usajili mkubwa sana, katengeneza timu kwa kiwango kikubwa, yani kaleta mwalimu mkubwa, kaweka kina Messi, kaweka kina Mbappe, pale ndani kuna kina Neymar, kasajili kila kona kina Sergio Ramos nani, lakini bado unaona hawapati kile ambacho wanastahili kukipata. Manchester City hivyo hivyo, wamefanya usajili mkubwa, wameleta mwalimu mwenye nikwambie sui mwalimu mkubwa sana wa mpira duniani, Pep Guardiola. Yuko pale, wanatengeneza timu na mpaka wanaongeza na kina Haaland, lakini bado unaona hawapati wanachostahili. Hii ndio maajabu ya mpira, yani huwa inatokea, alafu wakati mwingine anaweza akapata mtu ambaye hastahili kukipata. Uliona Ugiriki waliwahi kuwa mabingwa wa kombe la dunia, tena wakienda kucheza fainali, yani watu hawaamini kwamba Ugiriki anaenda kucheza fainali.
Lakini wakati huo kuna Uholanzi, Uingereza, Argentina, Brazil, Ujerumani, hivyo yani kuna matimu makubwa yanakuwepo, lakini hayapati kile ambacho anastahili kukipata, anaenda kupata mtu mwingine. Kwa sasa timu yetu tumetengeneza timu kubwa, tumepata mwalimu mkubwa, tunacheza vizuri kiwanjani, lakini kuna wakati inafika matokeo ya kikatili yanatokea kama yale yaliyotokea kwenye mechi dhidi ya Al Hilal. Kwa hiyo hatujapata tunachostahili na wala hatukustahili kutoka. Sisi tulistahili kwenda kuendelea na mashindano na kufika kwenye hatua za nusu mpaka robo. Tulikuwa tunafika huko mpaka kwenda kuchukua kombe fainali, tulikuwa tunastahili kwenda kugombea. Na hii inatokea mara chache, huwa haijirudii mara kwa mara, huwezi kuiona inatokea mara kwa mara. Hii inatokea mara chache, na ndio maana kwa uchache huo imetokea sasa hivi. Ina maana kama tumeenda kwenye shirikisho huwezi kuiona inatokea. Yaani ukiona sisi tunaenda kwenye shirikisho, ukiona Yanga anatoka, basi huwezi kuona Yanga anatoka dhidi ya timu dhaifu. Lazima itakuwa ni mechi ambayo inastahili kuwa fainali. Mechi ambayo inastahili kuangaliwa kama fainali ndio mechi ambayo unaweza ukaona sisi tukakuja kutoka, lakini naamini kwenye shirikisho tutafika mbali na tunaweza kuja kuchukua kombe lenyewe tukalileta Tanzania na ikawa furaha zaidi. Yaani niamini mimi, kama kwenye hatua ya tulikuwa tunalilia kuingia hatua ya makundi ya CAF Champions League, si ndio maana yake? Tumehuzunika na tumekubali kwamba tumeshatoka. Tunaenda kwenye shirikisho. Tunavyoenda kwenye shirikisho, tukichukua kombe tukarudi nalo, fulani kubwa kuliko ambavyo tungeingia kwenye hatua ya makundi. Na hata hao ambao wanatubeza saa hizi, tutakapokuwa tumefanikiwa kwa kiwango hiko, wao wenyewe watakuwa wamepigwa na butwa na wataumia kwa kiwango kikubwa, kwa sababu sio mategemeo yao. Yaani wao walitegemea tukitoka basi turudi nyumbani tuendelee na shughuli za ligi ya nyumbani, lakini hatujarudi ligi ya nyumbani. Ina maana nyumbani tutafanya vizuri na kule tutafanya vizuri na tutakuwa na msimu bora kuliko miaka yote ambayo watu wamewahi kuiona Yanga.
Yanga kwenye shirikisho, mmetoka kwenye klabu bingwa mmeenda kwenye shirikisho. Kwenye shirikisho zipo timu ambazo pia ni kubwa, vigogo kulikweli. TP Mazembe ametolewa kule na kuja huko. Yupo Berkane ambaye alikuwa ni bingwa mwaka jana, lakini umewataja timu kama Pyramids ni moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri miaka mingi kwenye michuano hii ya shirikisho. Yanga anaenda huko kukutana hivyo vigogo. Unaiona nafasi ya Yanga kwenda kufanya vizuri huko?
Nafasi ni kubwa zaidi, kubwa zaidi. Mazembe kwa sasa sio mkubwa, yaani sio mkali kwa kiwango hiko ambako alikuwa enzi hizo. Mazembe sasa hivi ni wa kawaida tu, ameenda watu wameenda kumpiga nyumbani kwake pale pale wamemtoa. Alafu ukimwangalia Piramidi ndo kidogo ambaye unaweza ukaona anaweza kuleta batu na Yanga Afrika kwenye kombe la shirikisho. Berkane tangu ameondoka Ibenge timu imekuwa ya kawaida sana. Yaani ule ukali ambao alikuwa nao msimu ulioisha na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Yaani huwezi kumweka sasa hivi Berkane anavyocheza hata kwenye ligi ya nyumbani ya kwao tofauti na Yanga Afrika jinsi anavyocheza. Kwa hiyo Yanga anacheza kwa ukubwa sana kiwanjani kuliko Berkane. Kwa hiyo nina imani ndani ya kombe la shirikisho tutaenda kufanya makubwa ambayo watu hawakuyategemea. Na hiyo huwa inaleta changamoto kwa watu wengine kwenye mistake kama hizo yani. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni advantage kwetu, lakini ni advantage kwa timu zingine ambazo wao wanaona kabisa wameenda kushiriki shirikisho kama Berkane, TP Mazembe, na wao wanataka kuja kufanya vizuri. Kwa hiyo sisi kwa sababu ya umoja wetu na lengo ni moja tu, kufanikiwa kwenda kuchukua kombe la Afrika. Basi naamini kwenye malengo hayo tukiwa pamoja, mashabiki wote, lengo moja na viongozi wetu, no kubeza, yani hamna mtu wa kulaumiwa wala kutupiwa mzigo. Ni kwenda kusonga mbele, tuwe wamoja, twende tukachukue kombe la shirikisho. Ni mafanikio pia kuchukua kombe la shirikisho kwa sababu halipo nchini, hakuna timu yoyote ambayo analo. Yaani huwezi kumpa mtu ukubwa huo wakati yeye mwenyewe kombe hana. Ukubwa ni kuleta kombe, watu wanatafuta makombe ili kuiweka klabu katika level kubwa.
GODY mwaka jana aliyekuwa msemaji ambaye kwa sasa hivi amesimamishwa alisikika akisema kwamba kombe la shirikisho ni kombe la watu ambao wamefeli, ni kombe ambalo halina nguvu yoyote kwenye soka la, na haihitajiki kupewa sifa hiyo na ukubwa huo. Msemaji ambaye huyo anamzungumzia Manara. Hizi ni kauli ambazo wanayanga pia mwaka jana baada ya Simba kushiriki michuano hiyo walikuwa wanaziongea kwamba hiyo ni michuano ya watu ambao wamefeli tu. Kwa hiyo hii tunakubaliana, tuizungumza vipi leo hii ambapo Yanga naye anaenda kushiriki humo?
Wakati mtu anazungumza unaangalia lengo alilokuwa amelilenga, amekusudia nini. Kwa wakati huu, wakati anazungumza, Simba waliweka malengo ya kufika nusu fainali ya CAF Champions League, lakini wakaondoka raundi ya pili, wakarudi kwenye shirikisho wakaishia robo fainali. Alimaanisha failure kwa maana hii moja kwamba Simba wao walivyojiandaa kabla ya msimu, tuende tukacheze nusu fainali ya CAF Champions League. Kwa hiyo kama unataka kucheza nusu fainali ya CAF Champions League, alafu unarudi kwenda kwa shirikisho, hata kwenye shirikisho ambalo ni kombe dogo zaidi kuliko lile, unashindwa kufika kwenye hatua ya hata hiyo nusu ambayo ulilenga kufika kwenye CAF Champions League. Pale ndo aliweka neno kufeli, neno failure. Yani Makolo walifeli kwenye engo hiyo. Engo ya kucheza klabu bingwa Afrika, kama sisi malengo yetu yalikuwa kucheza hatua ya makundi msimu huu. Sisi pale tumefeli kuingia kwenye hatua ya makundi. Lakini tumefeli kuingia kwenye hatua ya makundi, tuna chance ya kuingia shirikisho, tukaingia makundi, tukavuka robo, tukaingia nusu, tutakuwa tumefaulu, hatuko kwenye kufeli, na maana tutakuwa tumefaulu. Kwa hiyo yeye aliiweka kwenye engo hiyo, na ieleweke kwamba lengo lilikuwa ni kama umepanga kuingia kwenye robo fainali ya CAF Champions League, ukifeli huku basi ukiingia kwenye shirikisho usiishie pale ambapo ulilenga kuishia kwenye mashindano makubwa, basi ufanikiwe kuingia kwenye mashindano yale madogo, ufanikiwe kwenye stage kubwa zaidi. Na ndio maana nakwambia kwenye timu yetu sisi tulipanga kuingia makundi, imegoma, si ndio maana yake? Kama imegoma tuko kwenye shirikisho, tupige makundi ya shirikisho, tutoboe, twende robo, twende nusu, twende tukachukue kombe. Uone msimu utakavyozungumzwa kwa Yanga. Kwa sasa unaweza ukazungumza kwamba Yanga msimu huu wako drop, lakini na kuhakikishia baada ya msimu kuisha, unapoijaji Yanga Afrika, utaijaji kwamba Yanga imefanikiwa zaidi kuliko timu yoyote nchini.
Iwapo mambo yakawa ndivyo sivyo kama wananchi ambavyo wanategemea, kama ambavyo mlitegemea kwenye klabu bingwa, yakawa ndivyo sivyo kwenye shirikisho, mtakuwa na neno gani kwa viongozi, kwa kocha na wachezaji?
Bado yani kwangu mimi na kwa wananchi na washabiki wa Yanga, ndio maana huwa napenda kuambia no doubt huu ni mpira. Mpira una matokeo ya kikatili. Kitakachotokea katika mpira lazima mkubaliane nacho, ndo football ilivyo. Kwa hiyo pale tunatiana ari na hamasa ya kufanya zaidi vizuri msimu ujao. Ina maana tunaenda kwa pamoja kuangalia wapi tulikosea, wapi tulipatia, tuboreshe wapi, wapi turekebishe ili tuweze kusogea. Kwa hiyo kwangu mimi najua uongozi ndo kwanza umeingia madarakani, ndo mwaka wake wa kwanza. Uongozi huu chini ya Rais Engineer Hersi Said ndo mara yake ya kwanza na ndo kwanza na kama miezi mitatu kazini. Ina maana mtu kama huyu anatakiwa akae kwenye uongozi wake ndani ya miaka 4 ili tuende tukafanya tena uchaguzi. Sasa akikaa ndani ya miaka 4 ndo utajaji kwenye uongozi wake tulifanikiwa wapi, tulifeli wapi. Kwenye uongozi wake tunahitaji kiwanja, kwenye uongozi wake tunahitaji kombe la kafu, kwenye uongozi wake hatutaki kuachia kombe la ligi kuu. Sawa bwana. Kwa hiyo majukumu kama hayo ambayo anayo ndani ya miaka 4 utamjaji kiongozi kulingana na alichokifanya. Huwezi kumlaumu saizi eti hata kama tumetoka klabu bingwa ukamlaumu kiongozi. Tukienda shirikisho tusipofanikiwa kwa malengo hayo ambayo sisi tunayahitaji, kwa sababu hakuna mtu ambaye hataki kufanikiwa. Watoto tunataka kufanikiwa, na yeye kama rais anataka kuweka rekodi katika klabu yetu kwamba amefanikiwa zaidi kuliko kiongozi yote ambaye amewahi kuja kuwa rais wa Yanga Afrika. Kwa hiyo kwenye engo hiyo tutamjaji rais au kiongozi yoyote ambaye yuko kwenye Yanga Afrika baada ya muhula wao kumaliza. Kwa sasa waendelee kufanya kazi kwa juhudi. Hizi kelele mbili tatu ya lazima tupoteze kwenye malengo yetu, tusimame tuwe strong. Yanga Afrika kauli mbiu iliwekwa na wazee wetu, daima mbele nyuma mwiko, na ndio maana unaona nembo hii haijai kubadilika. Moja kati ya nembo ambazo zimekaa katika ubora wake miaka yote tangu imeanzishwa klabu imebaki kuwa Yanga Afrika, iko vile vile. Tumebaki kuwa strong na tunaamini kwenye kile ambacho tunakifanya. Basi nikuhakikishie tunaenda kwenye shirikisho kufanikiwa, tutafanikiwa. Na ndani ya uongozi huu wa rais huyu Engineer Hersi wa Yanga tutapata kombe la Afrika na litakuja Tanzania, na wananchi watafurahi na Watanzania watafurahi.
Nataka kufahamu kidogo kabla tujabia kwenye story nyingine. Pressure kwa upande wako jana ilikuwaje?
Kawaida sana, kwa sababu Tulikuwa tunaangalia games zilikuwa nyingi, football tulikuwa jana ilikuwa ni kama Sunday ya football. Kwa hiyo wakati tunaangalia game goli lilipatikana mapema. Nilijua ni pressure ya kucheza ugenini na vurugu zile za mashabiki wa Al Hilal nini shangwe lile, tukafungwa goli la kosa la mapema. Lakini baada ya goli kufungwa nilijua lazima tutacheza zaidi kwenda kuwasukuma kutafuta goli, lakini na wenyewe walikubali kwamba hii timu tunaocheza nao ni timu kweli kweli. Nakwambia hakuna timu yoyote Tanzania iliwahi kupigiwa makofi na mashabiki wa timu ya nje ya nchi kukubali uwezo wao kiwanjani. Lakini jana Al Hilal wametupigia makofi baada ya mpira kuisha kwamba hawa kweli wana timu, hawa ni watu wazito, ni wakali. Wamekubali timu, mashabiki wamekubali wa Al Hilal wa kwao.
Wamekubali.
Tumemaliza game limepigwa pira pale, yani hata wao ndani ya dakika 90 zile wanatamani kuisupport timu yao mwanzo mwisho, lakini kila wakiangalia Yanga tunakuja kama mbwa mwitu, tunakuja namna hii, pira linapigwa.
Nasikia wananchi wanasema tumetolewa lakini kwa mbinde.
Yani achana na kwa mbinde, yani pira limepigwa kama fainali fulani hivi. Na ndio maana unaona refari alochezesha mechi jana kateuliwa refari wa Ethiopia ambaye anachezeshaga fainali za klabu bingwa Afrika, anachezesha fainali za mataifa Afrika AFCON, kateuliwa kuja kuchezesha mechi ya Al Hilal na Yanga, kwamba hii ni mechi kubwa na Afrika nzima ilikuwa inaitolea macho ile mechi, na watu wameenjoy kuangalia ule mpira. Yani bila figisu, bila fitina, yani hakuna figisu wala nini. Yani Yanga tumeenda tumepokelewa vizuri, tumeenda tumecheza mpira vizuri na wenzetu wamekubali uwezo wetu, na mashabiki wa Al Hilal wameipigia makofi Yanga kukubali ule uwezo. Nakwambia timu iliwahi kupigiwa makofi. Mimi nimeona Barcelona alipigiwa makofi Real Madrid Santiago Bernabeu, ile ya Guardiola na Messi. Sawa, ile ilipigiwa makofi Santiago Bernabeu. Sasa tumepigiwa sisi makofi na Al Hilal na mashabiki wao wamekubali kwamba hawa jamaa timu wanayo. Kwa hiyo anayebeza alete timu yake tupambane nayo, afu waone balaa atakalokutana nalo. Wale wamekubali, wamepiga makofi. Wao kama hawatokubali kwa kupiga makofi, watakubali kwa kuondoka kiwanjani.
Wanakuambia kwamba mashabiki wa Yanga, baadhi ya wadau wa Yanga, wachambuzi hao, lakini wanaongea sana, lakini uwanjani mambo tofauti. Wachezaji wanawapa ukubwa sana kuwasifia, huyu si ndio nani, huyu ndio nani, lakini uwanjani vinaonekana vitu tofauti. Wanakuambia mpira sio maneno.
Wakitaka waeke statistiki tuone ambacho wao wanakizungumza. So far mpaka sasa kwenye ligi yetu ni unbeaten game 42. Hakuna ambaye amewahi kufanya. Kwa nini sitambe? Kwa nini siongee? Angalia timu inavyocheza kwa ukubwa huo huo ambao wao wanautaka. Tunacheza dhidi ya vilabu vikubwa, wanapata tabu mpaka mashabiki wao wanakubali. Kwa nini sitambe? Kwa nini siongee? Na haki ya kutamba na haki ya kuongea, kwa sababu timu ni yangu na mashabiki sisi ndio wenye timu yetu. Hakuna mwingine wa kuzungumza. Wao wachambuzi anayeona kwamba labda sisi tunatamba lakini sio kwa engo hiyo ambayo tunastahili kutamba. Waangalie jinsi vilabu vingine wanavyotamba kwenye timu zao. Kila mtu anashabikia timu yake. Anayeweza kuitambishia timu yake atambe na timu yake, lakini sisi tuna haki ya kutamba kwa sababu mpira tunaopiga sasa hivi nchi hii hakuna klabu yoyote anaucheza mpira ule. Wengine wanapata kucheza na timu dhaifu, wanapata matokeo hivyo. Yani kuna wengine wanapataga bahati tu kwamba umesogezewa kiande, cheza naye kiande vile unampiga, unapata nafasi ya kusogea. Sisi tunapewa watu wale wenyewe wagumu wagumu na shughuli wanapata. Sasa pale unaona timu yako kweli inapewa watu.
Wanakuambia wao wanapata hivyo kutokana na ukubwa ambao wameutengenezea. Useme Yanga bado underdog, na ndio maana anakutana underdog, anakutana na mkubwa ambaye amemzidi kidogo.
Pewa wewe si unaamini timu yake ni kubwa, apewe mkubwa acheze naye ili aone timu yake uwezo wake ulipo. Tunaenda mashindano bado ana nafasi, muda bado upo. Tumuombe Mwenyezi Mungu uhai. Tutacheki hatua ya makundi watakapopangwa na sisi tutakapokuwepo huko kwenye shirikisho, tuangalie na sisi tutakuwepo wapi, alafu tuone nani atakuwa amefanikiwa msimu utakapokuwa umeisha.
Wanakuambia eti Yanga kaumaliza mwendo.
Bado sana, yani wajitafakari, wajiangalie, bado sana. Na hii timu ndio itakayoleta kombe Tanzania. Hakuna timu nyingine yoyote. Kama mashabiki wameanza kukubali huko na viongozi wa timu zingine kwa uongozi huu, Bado sana, yani wataona Yanga itakavyokuwa kubwa zaidi barani Afrika na dunia itazungumza kwamba hii Yanga ni timu ambayo inastahili kucheza mashindano ya UEFA Champions League, sio huku. Tutaondoka huku.
Bwana, hayo ni maneno ya GODY YANGA. Anakuambia kwamba mpinzani wake alipangiwa kiande na Yanga ndio itakuwa timu ya kwanza kuleta kombe la klabu bingwa hapa nchini Tanzania.